Mimi naitwa Gitau Austin na mimi ndio chairman wa Kasarini. Watoto wa sisi ni watoto wa ni descendants wa wazazi wa Kasarini Farmers Cooperative Society ambayo ilirejistiwa 1964, ambapo tumekuja hapa kwa sababu tumeona gazeti asubuhi inasema kwamba Murkomen, Sudi na Kururia wamechukua shamba ambayo iko nyuma yetu. Tumekuja kusema hivi, sisi hata hatujui Murkomen, tunamuona kwa TV, tujui Sudi, hata kama kuna mtu tumewahi ona labda Kururia na labda kumsalimia, kumwomba advice. Sisi hii shamba ni yetu kutoka jadi. Our forefathers, mmoja alikuwa anaitwa Mzee Bogo, ni alinunua hii shamba kutoka kwa Wadorobo. Na sisi wazazi ambao walikuwa wanaishi hapa, ule mzungu alikuja hapa hakuwa mbaya kama wale wengine, kwa sababu hakufukuza wazazi wetu. Walishikana wazazi wakatoa shamba na nguvu ya kufanya kazi, mzungu akatoa machinery na ujuzi ya kupanda kahawa, wakapanda kahawa. Tuko na document kama hizi passbook zinaonyeshana walikuwa huku 1950s. Tuko na karatasi zinaonyeshana walikuwa members wa Coffee Workers Association wakiwa under hii shamba ambazo zinaonyeshana clearly. So sisi tumezaliwa hapa, wengine wetu wamezikwa hapa, kaburi zetu ziko hapa, hata zikitaka zichimbuliwe zitachimbuliwa. Na hapa sio Lost Paradise, Lost Paradise iko pande ingine, iko huko. Paradise Lost iko pande ingine. Tumeishi kwa mashida sisi, venye mzungu atulikaa na yeye alitusaidia tukaregister kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Kasarini Farmers Cooperative Society ambayo certificate yake iko hapa. Later kulikuja hawa watu wanatuita goons, wakaregister ingine kampuni inajiita the exact name, registration do two different, Kasarini Farmers Cooperative Society, na wakapopot kwamba wamenunua hii shamba. Sasa sisi hatutaki mtu aende kwa gazeti, akuje kotini ama akuje kwa shamba na document zake, aseme shamba alinunua wapi, sisi tuelezee yetu tulitoa wapi, kwa sababu ni kuharibiana majina ndo tunaona. Tuko hapa kwa shamba, hatutoki.